Anakuanga na hasira sana.
Anakuanga na hasira. Wa short people na drama.
Sushike.
Babe, hapana.
Nikakuta.
Sorry, babe, I'm sorry.
Wachana, wachana na mimi.
Babe, I'm sorry.
We are done. We are done. Nasikia? Vitu zako by five zilikuwa zinatoka kwa nyumba.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite sunny from Western region, Kakamega County. A very beautiful county with very welcoming people, rich culture, and plenty of food. And I want to challenge anyone watching us from whichever part of the world, could it be outside Kenya or in Kenya, when you get opportunity to visit this country, tafadhali make a point of coming to this county. Very peaceful, with very entertaining guys. So much drama in here, and so much is happening all together just to make our beautiful country successful. Tunataka to take this opportunity as well to appreciate every resident in this county for showing us love, for welcoming us, for the hospitality and giving us a serene environment where we've been conducting our activities peacefully. And we are still here. We are not leaving any moment soon because you subscribers are the one who sent me here. Remember, I asked and you told me before going or proceeding anywhere else, I make a point of coming here. I did my best and I really appreciate that we are doing things successfully and we are still here. Asanteni sana. And if you are watching this, the best way of appreciating us too is by subscribing. Don't assume. Continue subscribing. Road to half a million subscribers in F001. And we appreciate you so much. Anyway, this is one painful story that nilisema I have to do a follow-up. Through thick or thin, lazima ningetafuta. I've really tried to keep in touch with the guy, but imefail. At times not everyone is able to come here. Wengine pia wanakataa. Wengine pia after the incidents they change their minds. But we respect and value those for their private purposes or for their private reasons. Wakikataa kukuja, but I'm with madam. So much developing story. Remember, these people just wedded the other month. I'm talking about April. These people were in a honeymoon na walikuwa washamaliza honeymoon yao just this month, and so much happened. And this is not a unique story. So much we've been seeing these things normally. I don't want to judge her. I want to get part of her story. I want to hear from her. Nataka kusikia developing stories that she has been telling me hapa behind the scenes. Ndio tukiendelea kuarifa tu. But if I get touch of the guy pia, I will still interview him and hear part of his story. Asante sana mami. Ah, sijui tuanzie wapi. Nataka hata kabla uniambie vitu zimekuwa zikidevelop. What is the genesis of you and your guy? Mlianzia wapi? Story yenu nyinyi wawili.
This guy tulipatana huko Sigalagala, kama nasoma Sigalagala.
Mm, mm,
Ni engineer. Kuna projects za alikuwa amekuja kufanya huko za administration.
mm,
So akani approach, nikampea namba, tukaanza kuongea, tukakuwa good friends.
mm,
So hiyo kutravel, akienda mahali ananiita, tunaenda, akienda Mombasa, Nairobi. Hivyo na tuka fall in love. Tukakaa pamoja hadi tukapata mtoto. So hizi vitu za alikuwa amepanga kunifanyia, alikuwa anafanya time yenye bado niko na ball, sijajifungua, nikajifungua mtoi.
mm,
But hata hiyo kujifungua mtoi, nilikuwa nakaa na mtoi mi peke yangu, yeye ako busy. So things hazikuwa poa hivyo.
mm. Na hii gym ulianza kwenda siku gani? Ama this J guy, who is this J guy?
Gym, gym nilianza kuenda time nishajifungua.
Mhm,
Niliona nimejifungua, mwili imechange, at least nianze kuenda gym ni keep fit.
mhm,
Ndo nikapatana na huyo J huko.
mm. Anasoma MMUST.
Eh,
Why, why ukiulizwa mbona what ni nini gym alikubamba nayo ama this J guy to an extent sasa you're cheating over your husband because cheating was evident.
nasoma MMUST. Mhm.
Unajua mi vile naenda gym, pia nataka mwanaume anaenda gym.
Mhm.
Na huyo my husband nilikuwa namwambia tuende gym, hataki, ako ever busy, kukaa kwa nyumba hata ni ngumu. Na pia mi bado niko young. Siwezi sema nimezeeka yenye nitasema nitakaa tu nimngoje na yeye ako busy kila time.
Mm.
So kupatana na Jay, na vile tulipatana gym, at least ananikeep busy. Hata nikienda gym ananimotivate. Hata sahii nimepunguza 15 kgs.
Na hizi time zote, how often do you see your husband in a month?
Eh, very rare. Hata naeza kuja kwa home once a month, tena aende. Kazi yake hizo kazi zake anazunguka zunguka tu Nairobi, Kisumu, Mombasa, wapi.
Na huu nadhani ni kupenda kwake juu pia if you take a close look at it, si anakutafutia.
Ananitafutia lakini hiyo kukuwa busy, anakuwa busy sana so.
So you want an idler because I'm looking at a case. Yule jamaa hata ni wewe ulikuwa unamtumia pesa huyu jamaa wako wa gym. Hata unamtopia up rent. So unataka yule, unataka idler who is just there for you hata kama hamuna pesa nyingi.
Sijasema nataka idler lakini huyo jamaa hapana. Pia ako busy sana. Unajua hata ukiwa busy sana at least una create time for your family.
So speaking of which, okay, what happened after ile siku niliwacha?
Tulienda kwa nyumba nikajaribu kuongea na yeye. Hata some neighbors walimwambia tuongee, tuunde maneno but akakataa akanifukuza kwa nyumba, akaleta a lot of drama. Mi nikabeba vitu zangu nikaenda. Nikaenda home.
Mhm,
Nikafika home, nikaambia my parents kitu imefanyika. Wakaniambia nitulie kwanza, wataongea na yeye.
mhm,
So kuna day nilitoka, mama alikuwa amenituma mahali.
mhm,
Nikatoka kurudi. Imagine napata this guy huko amekuja kuleta drama home.
mhm,
Amekuja kubeba vitu hizo materials. Hizo materials zenye alikuwa amemwaga huko.
mhm.
Amekuja na mtu wa lori, wamebeba. Wameangusha hadi perimeter wall, walibeba hadi.
Waliangusha chini
Mm,
karibu itawa.
mm.
Ai.
Kalipa watu wakarokota mawe zote. Alisema hakuna kitu anaacha nyuma.
Hizo vitu zote alikuwa anafanya tu watu wakimwona.
Eh, hadi alikuwa na record, naeka TikTok.
Alikuwa TikTok akifanya hivi.
Eh, shanga hizi ni aibu gani huyu mtu amekuja kuniletea. Alinifukuza kwake yenyewe nikakubali, nikatoka juu nilikuwa nimekosa. Nikidhani hata ata calm down, anitafute, tuongee. Bali anakuanga na hasira.
Anakuanga na hasira sana.
Wa short people na drama.
Mm. Mm.
Hmm.
Na mambo ya hoteli kulienda aje yenye alikufungulia?
Nilienda huko kwa hoteli, akaleta drama pia huko. Akafuta some workers.
Mm.
Amekosanisha watu huko. Watu wenye walikuwa wanafanya pale kazi pia walikuwa na mafamilia. Wanafaa kutafutia familia zao.
Sasa mm.
Napata masimu kutoka huko kwa hoteli. Nini inaendelea? Madam, nini inaendelea?
Ukiangalia tu hii kitu vizuri, nani wa makosa kati ya wewe na yeye sasa?
Mi niko na makosa sikatai, lakini sasa hizo drama zake zina bore.
Mhm. Mhm.
Mm.
Wewe ungekuwa yeye ungefanya nini? Hebu advice him ingekuwa ni wewe.
See, at least you try to talk to your wife. Namwambia change ama nini, kitu kama hiyo. But si eti kwenda kila mahali ukileta drama, drama. Imagine amekuja huko kwa village mpaka watu wa village wanakuja kuangalia nani wanapiga makelele kwetu.
Hebu come to think of this. Umeinvestia kwa bibi, umejengea bibi, unakaa vizuri na very posh place, na bado mtu anakucheza na is just a mere student. Ungesikia aje? Because I'm also trying to see what this guy is feeling.
Ah, so people do mistakes.
Mngeongea nini hapo? Wewe unaona hiyo kama upelekwe Zanzibar.
Mnaongea
Zanzibar ulipelekwa na gari ama ndege?
na ndege.
Hey, upelekwe na ndege mami. Do you understand the sacrifice this guy was doing? Because hata mimi saizi vile aliniambia ati Stivo, we will not talk, he's not willing to come, nikaelewa because hiyo ni hasira. I'm also being in his shoe because this guy told me he's not willing to talk.
Na hakuna kukuja hapa na anaona ni nonsense. Hata kama amecreate drama. Do you see the kind of sacrifice this guy has gone through?
Naona lakini ya hizo drama Steve Z. Huyo ni mwanaume. Hafai kuwa na behave hivyo. Hata akibehave hivyo atapata bibi kweli?
We uone shida yako sana.
Najua nimekosa lakini hizo vitu alifanya ni vitu za ujinga.
Hey, guys mnisaidie hapa. Yes, the guy went ndio hii akabomoa vitu. I don't know if that was right, but sometimes something between you and your wife should not mingle with other third parties. Si nzuri though. Hapo I can say that. But at the same time, when you are doing mistake to your partner, do you always consider the repercussions? Sitaongea mengi sana, maybe nikuachie one word. What can you tell him? Ukiwatch.
Kitu naweza mwambia ni abadilike, aache hizo drama zake za ujinga, akuwe mtu mature ndio hata apate bibi, asipo ataendelea kukaa tu hivyo peke yake.
Sina mengi ya kusema, hata langu tu ni kifupi. Thank you, Kakamega. See you when you see us. Adios.